Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kullama salla alayhi al-musallun. Wa salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kullama ghafala alayhi al-ghafilun. Wa ala alihi wa sahabihi al-kiram. Rijalun qala fihim sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi faj'alahum ansari waj'alahum ashari wa innahu sayati qaumun yantaqisunahum ay yasubbunahum ala fala tusallu ma'ahum, yani fi masajidihim, ala fala tusallu alayhim, yani ala janaizihim, ala fala tunakihuhum, yani banatakum, ala fala tankahu ilayhim, yani banatahum, alayhim halat la'natullah. Wa ala alihi wa sahabihi alkiram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu, mwezi wa Shaabani unaondoka na Ramadhani tayari imeingia. Darasa letu hili tulilianza Shaaban 2 siku ya Jumamosi mwaka 1446, ambayo ilikuwa ni sawasawa na tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2025. Sasa leo katika kumalizia malizia tunakwenda mwishoni, tukumbushane haya ili saumu zetu ziwe sawa, kwa sababu ni ugonjwa wa wote. Ugonjwa huu tunaumwa sisi mashehe, ugonjwa huu wanaumwa maimamu, ugonjwa huu wanaumwa maamuma, ugonjwa huu wanaumwa watu wote masokoni, madalali, wafanyibiashara, wanasiasa, viongozi mbalimbali, wachezaji wa mipira, majumbani, wanafamilia, wakewenza, rafiki kwa rafiki. Ni ugonjwa ambao tunaumwa sote, ambao ni ugonjwa ambao unaitwa namima. Namima, naqlul kalam min makanin ila makan, au naqlu kalam min shakhsin ila shakhsin. Unayatoa maneno kwa mtu kuyapeleka kwa mtu, ama unatoa maneno, unaweza ukayatoa maneno ukayapeleka kwa bosi. Unaweza ukakuta mtu anafukuzwa kazi, anasimamishwa kazi, lakini kuna mtu ambaye amepeleka fitna. Na hili ni tatizo maofisini, mashuleni, misikitini, kwenye taasisi zetu mbalimbali. Fitna ya namima imekuwa kubwa mno, ukijumlisha na kusengenya. Lakini fitna ya namima, watu wangapi ambao wameachishwa kazi sababu kuna watu wamepeleka maneno ya uongo kwa bosi? Watu wangapi ambao hivi sasa wanafuatilia mafao yao na walisimamishwa na kuachishwa kazi, lakini kuna mtu ambaye aliyapeleka haya. Wafanyabiashara frame kwa frame hawaongei chuki, wanahamishiana maneno, dalali kwa dalali, kwamba yule muangalie yule dalali muongo sana, tunamjua sisi, lakini yeye ndiyo mkweli. Mambo yanakwenda maofisini, mpaka maofisini watu wanapelekeana taarifa za uongo, mpaka anawekewa sauti za uongo za feki ili kumsaliti apate kuachishwa kazi. Ndugu yangu, unamsaliti mwenzio, anaachishwa kazi, anahojiwa, anajadiliwa, wewe baadaye utakuwa nani?
Unakufa duniani, una mizigo ya watu. Hata kama huyu anaachishwa kazi, atahamishwa kitengo, ule mshahara wake utapewa wewe? Hutopewa wewe. Sasa midhali unajua mshahara ule hutopewa wewe, lakini unataka tu aachishwe kazi, ina maana wewe una roho mbaya, ni mchawi. Na hata kama unafanya ibada haisaidii chochote. Sasa tusikilize ugonjwa huu, Qur'an inatuelekeza namna gani? Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya 50 aya ya 18, Qur'an inasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ma yalfidhu min qawlin, mwanadamu hazungumzi maneno ya aina yoyote, illa isipokuwa, ladaihi, mbele yake pale, raqibun atid, yupo malaika ambaye anayefuatilia yale maneno yake. Raqibun atid, ambaye anafuatilia yale maneno. Kwa mfano hata hapa mimi naendesha darsa, ninao malaika ambao wanaandika haya ninayoyasema. Unaona wenzetu hao wamekuja sisi baada ya kumaliza jamaa ya kwanza, hayo wanayotamka tasbihi za rukuu na sijda na kusoma malaika wanaandika. Mnaona wale wenzetu waliopo pale, mnaliona daladala pale imepaki hapa kutokana na msongamano, mle ndani wanazungumza, ima abiria au konda na dereva wake, raqibu na atidi wanaandika. Unapokuwa unazungumza faragha, huyu bana tumtafute vipi, tumkamate vipi, tumpakazie vipi, tumuue vipi, tumpige vipi risasi, raqibu na atid wanaona. Lakini ardhi nayo, yaumaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha, siku ambayo ardhi itasema, kwa sababu Mungu ameipa amri iseme. Ardhi itasema. Mnaona pale makaburini kuna watu wanakwenda usiku kuanga na wanawachukua wale maiti kutokana na teknolojia ya uchawi, wanakwenda kuwafanya wanavyojua. Wallahi naapa, wanga wote siku ya Kiyama ardhi itasema na watafufuliwa na wale maiti wamewavaa shingoni. Huyaamini haya, subiri ufe. Chukua hiyo. Sasa Allah anasema ma yalfidhu min qawlin, hatamki maneno yote huyu mtu, illa ladaihi raqibun atid, anaye malaika anayemfuatilia na anayekuwa anayefuatilia yale maneno ambaye anayekuwa nayo. Unakwenda katika aya ya pili katika Surat Nun au Suratul Qalam ambayo ni aya ya 11. Allah anasema hammazin mashain binamim wala tuti kulla halafin mahin, usimkubalie haraka haraka yule ambaye tayari umeshamjua ndiyo tabia yake. Halaf ni mtu wa kuapa, wallahi wabillahi watallahi, mimi sihusiki. Tena hammazin ni mtu mwenye kuwatia wenzake dosari. Hammaz, unamwona huyo mtu wa motoni tu huyo, unamwona huyo amepotea tu huyo, ye kazi yake ni kuwatia wenzake dosari. Unamwona huyo huyo, mpaka mtu anafurahia kifo cha mtu. Huyu ni hammaz, bimaana ayyab alladhi yadhkuru uyuba nnas, yadhkuru uyuba nnas wa yansa uyubahu. Kazi yake ni kuangalia dosari za watu, anaangalia dosari zake anaziacha. Tena mashaim binamim, Qur'ani ikasema mashaim binamim ay mukhtabin, mukhtabin linnas, mashaim binamim kathirul mashi bisiaya wal ifsad baina nnas, anawasengenya watu, ni mtu wa kutembea hapa na hapa, kapeleka maneno hapa, kayachukua maneno hapa, kayachanganya, kaongeza chumvi, kaongeza nini, ili watu wagombane. Ndugu zangu, Ramadhani inakuja, funga zetu zitakuwaje? Zitakuwaje? Tuwe makini Waislamu wenzangu, tuwe makini. Ndimi hizi zitakwenda kusema, mikono Itasema, ardhi itasema, miguu itasema, mapaja yatasema, pahala ulipokuwa patasema. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anaisimulia Hudhaifa ibn al-Yaman ibn Hisn radhiyallahu anhuma, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la yadkhulu aljannata nammam, hatoingia peponi yule mwenye kufitinisha watu. Annamam, wakasema atnam at-tawrish wal-ighra, at-tawrish wal-ighra wa rafu al-hadithi isha'atan lahu wa ifsadan wa tazyinu al-kalam bil-kadhibi. Annam at-tawrish wal-ighra ni kuchonganisha watu, kuchonganisha watu, kisha kuyaondoa, kuyahamisha maneno, kuyatoa hapa kuyapeleka hapa, ili kugombanisha watu. Anayapamba maneno yake kwa njia ya uongo na watu wanakubali. Ndugu zangu, kabla ya kuangalia watu wasioswali, tujiangalie sisi tunaoswali. Ugonjwa huu ndio wetu. Yani mtu anakuwa ni mfitinishaji na ni khamsa salawati, anakuwa ni mfitinishaji, ni mtu wa sunna, anakuwa ni mfitinishaji, sijui ni mtu wa nini. Ukimtazama uso wake na mavazi yake kama Abu Bakar Siddiq na Ali bin Abi Talib, lakini nafsi yake ni chafu kama Abu Lahab na Abu Jahl. Huu ni ugonjwa tulionao. Ugonjwa huu tunaumwa sote, kuanzia maamuma mpaka sisi mashehe. Fitna. Sasa saumu zetu zinakubaliwa namna gani? Saumu zetu zinakubaliwa namna gani? Akina baba, akina mama, fitna maofisini, fitna watu wa maofisini, ofisi za watu binafsi, ofisi za serikalini, wana roho mbaya wao kwa wao, wanafanyiana visa, uongo, wengine wanafukuzwa kazi, wengine wanasimamishwa kwa tuhuma ambazo si sahihi. Ni sababu ya nini? Kuna watu ambao wana roho mbaya kuliko hata roho ya nguruwe. Hiyo ni hadithi katika Sahih Bukhari katika kitabu al-Adab, babu ma yukrahu minan namima, hadithi ya 394. Katika Sahih Muslim ni hadithi katika Sahih Muslim kitabu al-Iman ni mlango ama hadithi ya 105. Tunakwenda katika hadithi nyingine. Hadithi nyingine anaisimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Allah amesema, ala unabbiukum ma mal'abhu, je, nisikuambieni adhu ni nini? Masahaba pamoja na kuwa lugha ni yao, lakini bado wakawa wanamuona mtume, wanamsikiliza mtume awaambia nini. Akaambia hiya namima, adhu ni kufitinisha watu, alqalatu baina nnas, mtu ambaye anasema uongo na kuwasingizia watu ambao wasiokuwa nayo. Anamsingizia mtu jambo ambalo hana kabisa, hajafanya, lakini anachuki naye, anatakiwa aone yeye, aonekane yeye ndiyo mtu mwema. Huyo ni adhihu. Adhihu ni mtu ambaye anafitinisha watu. Hadithi hii ipo katika Sahihi Muslim katika kitabu Albirri, babu tahrimu namima, hadithi 2606. Ndugu zangu, tusikilize hii hadithi, ni mimi ama wewe, tuswali tunavyoswali, lakini adhabu hii hatuiepuki, ni kuanzia sisi mashehe mpaka maamuma. Sikiliza hiyo hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib Al-Hashimiyu Al-Qurashiyu Al-Makki radhiyallahu anhuma, sahaba huyo amefariki mwaka wa 72, amezikwa pale Taif na amefia Taif, Abdullah ibn Abbas, na kaburi lake lipo pale, na kuna msikiti umejengwa pale mkubwa sana unaitwa Masjid Ibn Abbas, na watu wanasali na watu wanaokwenda kufanya ziara katika maeneo ya Taif, sababu kuna matukio yalitokea wakati Mtume amepewa Qur'an alipokuwa anafanya kazi ya da'wa, na kuna matukio yalitokea katika vita mbalimbali. Hapa si pahala pake. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Abbas anasema anna Rasulullah, hakika Mtume wa Allah, marra biqabraini, Mtume siku moja pale Baqi pale alipita kwenye makaburi mawili, alipita kwenye makaburi mawili. Faqala, Mtume akawaambia masahaba, sikilizeni vizuri ndugu zangu na watakao niangalia kupitia Mahasin TV. Je, ugonjwa huu unao? Ima ni mimi shekhe ama wewe? Usimwangalie mwenzako kwanza, balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua mwenyewe. Balil insanu ala nafsihi basira. Imam Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkam al-Quran akasema, qala al-Hasan basirun bi'uyubi ghairihi jahilun bi'uyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida kuangalia dosari za wenzake, lakini anasahau dosari zake. Huyu amepotea huyu. Hata ukimkuta anaswali usiswali nyuma yake. Huyu imamu hata mimi nikimkuta mimi ninaswali. Mpaka inafikia kuna watu wengine anajiona yeye ni mcha Mungu mwema, ni sahaba, panaswaliwa swala ya jamaa, unamkuta yeye hataki kuswali nyuma ya imamu yoyote. So anaona wote mle ndani wamepotea, yeye mwenyewe ndiyo mcha Mungu. Jitu hili bwege bwege kwelikweli. Ukimtazama kama sahaba, mavazi yake kama sahaba, uso wake kama sahaba, roho yake mbaya kama Abu Jahal, na ni zaidi ya Abu Jahal. Watu kama hawa tupo misikitini na tupo katika jamii ya Waislamu na tupo katika taasisi za Kiislamu. Unahisi haya maneno yamekuchoma, huenda ninakusema wewe ni wewe, kama sio wewe kula jiwe. Sawa? Kama sio wewe, sijakutaja jina, kula jiwe. Lakini hii ni mifano inatuhusu. Sa Mtume amepita kwenye makaburi mawili akawaambia, innahuma, hakika waliozikwa katika haya makaburi, kaburi hili na kaburi hili, yuadhabani, sasa hivi wanateswa. Na nisikia vizuri, wanaadhibiwa. Mtume akasema, wama yuadhabani fi kabiri, madhambi yanayowafanya waadhibiwe watu wengi hawayaoni kama ni mazito, wanaona ni ya kawaida sana. Mtume akasema bala, kwa nini? Innahu kabiru, madhambi wanayoadhibiwa haya ni madhambi mazito. Mtume akasema amma ahaduhuma. Sasa sikiliza ugonjwa, je, unao? Wenzangu watu wa misikitini tunao swali. Amma ahaduhuma, ama mmojawapo, fakana yamshi bin namima, alikuwa anatembea kufitinisha watu, anagombanisha watu, chaumbea chaumbea kaja, mpeni bakuli la urojo apate kula ashibe. Chaumbea huyo. Fakana yamshi bin namima, alikuwa anafitinisha watu, anagombanisha watu majumbani, anagombanisha watu familia, ndugu hawaelewani, wafanya biashara hawaelewani, anafitinisha watu, anagombanisha watu, anayatoa maneno hapa, anayapeleka hapa, anafitinisha watu mpaka inafika mtu anamchukia bosi wake, hajui sababu kwa nini anamchukia bosi, lakini kuna mtu kahamisha maneno. Mtume akasema wa amma al-akharu, ama huyu mwingine huyu, fakana la yastatiru min baulihi, huyu mwingine adhabu ili kaburi lingine, adhabu yake kubwa inayompata yeye, alikuwa hajikingi na cheche za mkojo. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, alikuwa hajikingi na cheche za mkojo. Hadithi hii ipo katika Sahih al-Bukhari, kitabu al-wudu, babu alladhi ba'da bab ma jaa fi ghasli al-bawl wal janaiz, alafu vile vile babu adhab al-qabr min al-ghiba wal bawl, babu al-jarid ala al-qabr wa ghayrihima, katika Sahih Bukhari hadithi ya 273 mpaka 276, na katika Sahih Muslim hadithi hii katika kitabu Tahara, babu dalil ala najasati al-bawl wa wujubi al-istibra, hadithi ya 292. Huyu alikuwa anafitinisha watu. Ndugu zangu, kuna watu wapo ndani magereza, Wallahi wamesingiziwa kesi, na kuna wanawake wameachwa wa ndoa, lakini kuna mwanamume au mwanamke kapeleka uongo mpaka mwanaume anamwacha. Mwingine anapeleka uongo kwa mke mpaka mke anamchukia mume, anaomba talaka. Huu ni ugonjwa tulionao. Sasa cheche za mkojo, ndugu zangu Waislamu wenzangu tunaoswali, nikwambieni, kama chooni hujatoka tahara, sala ni batili, na asikudanganye shekhe yoyote, kwa sababu najisi imegusa mkojo, unajisaidia upo wima, cheche za mkojo zinakupata kwenye mguu. Okay, cheche za mkojo utaosha kwa maji, ule mkojo utaondoka, umeondoka, lakini kaburini kila sehemu iliyopatwa na tone la mkojo itachomwa. Lakini sasa mkojo ule umegusa nguo yako, tawadha udhu kamili, lakini una najisi, swala yako ni batili. Hapa hapa niwaambie Waislamu wenzangu, mnaswali uchi hivi sasa. Hutakiwi Muislamu kuswali na kawosh. Unaswali na kawosh, swala ni batili. Msiswali na kawosh, pandisheni suruali. Waislamu wanamume mnaswali viuno wazi, modo, kila mtu anataka avae kinguo kimbane. Unakwenda rukuu na sijida, huku nyuma kuna binyuka, chogo linaonekana mpaka njia ya kwenda kuchimba kokoto kule Tegeta kule karibu na Kunduchi inaonekana. Waislamu wenzangu, mnaswali uchi, cheche za mkojo. Siku moja nimemshuhudia mtu msikiti mmoja Kariakoo, mtu mzima kafungua mlango kwa macho yangu, anajisaidia wima wima. Maana yake ni kwamba zile cheche za mkojo zitakuwa zimeingia katika ile ndoo ya maji. Atakayekuja baada ya pale anastanji mkojo, si mkojo tu, bado vile vile anastanji ni ugonjwa. Sasa unamsababishia mwenzako swala yako haisi, ye hakujua, atastanji vizuri sawa, lakini dhambi unayo wewe, lazima utapata kisago, utapata kisago. Ukisababisha shari kufanyika na wewe unalipwa. Sasa Ramadhani inakuja, tubadilike ndugu zangu. Katika mambo ambayo tujiandae nayo, tujiepushe nayo, ni kusema uongo. Uongo ni tatizo kubwa hivi sasa. Uongo, ndugu zangu, uongo ni tatizo kubwa sana sana sana. Tena wallahi imekuwa ni mtihani, hasa kupitia simu. Simu zetu hizi zimekuwa ni mtihani mkubwa sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Wiki mbili zilizopita nilikuwa natokea Lumumba naingia Mkunguni saa nane, saa nane mchana, nipo kwenye gari, nilikuwa kwenye bajaji, nipo kwenye bajaji kwenye kona ya Livingstone na Mkunguni kurudi kona ya Livingstone, unaweza ukaenda kushoto unakwenda Mtoro, unaweza ukaenda kulia kurudi huku utakuwa unarudi Manyema, unarudi na Livingstone. Sasa kwenye kona pale kuna kijiwe pale, kuna kina mama wanatafuta riziki zao pale, kutafuta nini na chapati, kuna maandazi, vitumbua, na kuna kijiwe cha bodaboda pale kipo pale cha bajaji. Namkuta, namsikia mtu kwa macho yangu anasema nipo Magomeni nakuja, nipo Magomeni, wakati yupo Kariakoo. Nikamwambia yule driver, eh bwana, unamsikia huyu? Akasema shekhe, hizi simu ni hatari. Mtu yupo Kariakoo anasema yupo Magomeni. Juzi juzi nilikuwa na khutba Tanga, Masjidul Khair pale Mkwakwani, nilikwenda kwenye khutba pale kwa Shekhe Kiroboto, Allahu yahfadhu, na nilikuwa vile vile na kipindi katika Radio Nuru pale Tanga, nilifanya nao kipindi.
Pale Ngamiani. Tumefika Tegeta, tupo ndani ya gari. Sitaki kuitaja ile gari. Tupo ndani ya gari. Maana ile gari ina sehemu mbili. Ina VIP na ina sehemu ya kawaida. Sasa mimi nilikuwa nimepanda VIP. Sawa? Siku zote raha jipe mwenyewe, usisubiri kupewa raha. Sawa? Kuna mtu anapenda kero, eti wewe unapenda kero? Unapenda vitu vya ovyo ovyo? Si unapenda vitu vizuri vya kishuashua? Sasa mimi nimenunua ticket VIP. Hii nasema ukweli, nipo VIP na nikikaa VIP huwa napenda nikae kiti changu mwenyewe, sio ubinafsi. Si hela ipo au unasemaje rafiki yangu? Nakaa mwenyewe, sehemu yangu ya kuchajia simu zipo mbili. Si nimelipia shilingi 40,000. Sawa. Sasa tupo Tegeta, namsikia mtu anasema sasa hivi tunaingia hapo Magomeni Kagera kwenye ofisi. Tupo Tegeta. Uongo huu. Ndigeuka nyuma nikawa namwangalia hivi. Uongo huu. Sasa funga zetu itakuwaje? Ni hatari, kwa sababu kusema uongo ni haramu ndugu zangu. Kusema uongo ni haramu, tumekatazwa. Na hili ni tatizo kubwa. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni sura nimeisoma katika surat Qaf. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, kama nimepata kusema, sahaba huyu alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Umar ibn Khattab wakati akiwa khalifa. Mwaka 87 amefia Egypt na kaburi lake lipo pale Egypt. 87 Hijiria, leo ni mwaka 1446. 87 anafariki sahaba huyu. Wakati 86, mwaka 86 Waislamu wanaingia Kilwa kutoka Oman na Yaman. Mwaka 86 Hijiria hapa Kilwa. Sasa huyu sahaba anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Allah amesema, arba'un, sifa nne, ima ninazo mimi mwenyewe Rusaganya, ama unazo wewe, ama anazo mwingine. Sasa sikiliza katika hizo sifa, je, moja unayo ama mimi ninayo? Kila mtu anajijua mwenyewe. Arba'un, sifa nne, man, mtu ambaye kunna fi, atakayekuwa nazo na atakayekuwa anazifanya, kana munafikan khalisan, atakuwa ni mnafiki kweli. Wabongo wanasema atakuwa mnafiki konki, au sio? Atakuwa mnafiki konki. Mtume akasema waman kanat fihi khaslatun minhun, na yoyote atakayekuwa na moja katika sifa hizi nne, kanat fihi khaslatun minan nifaq, atakuwa na sifa ya unafiki, hatta yadaaha, hatta harfu ghaya linasb au nasb, mpaka atakapoziacha. Kwanza, idha tumina khana, anapokabidhiwa amana anafanya khiana. Sifa ya kwanza. Je, mimi nimo? Mimi mwenyewe Rusaganya najijua mwenyewe. Balil insanu ala nafsihi basira. Sifa ya pili, wa idha haddatha kadhaba, na akiongea lazima aseme uongo ambao haupo, amsingizie mwenzake. Wa idha ahada ghadara, na akitoa ahadi anakwenda kinyume na ile ahadi aliyoitoa. Wa idha khasama fajara, akigombana ugomvi hauishi, hauishi. Yani akigombana ugomvi hauishi. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari, Kitabu al-Iman, babu alamati al-munafiq, hadithi ya 84, wa Muslim katika Kitabu al-Iman, babu la yadkhulu al-jannata illa al-mu'minun, hadithi ya 58. Ndugu zangu, hapa tunapata fundisho kwamba uongo ni sababu ya watu wengi tutakwenda kuingia motoni na mambo yetu yataharibika. Kwa hiyo uongo unasababisha kuharibu funga ya yule aliyefunga.
Ndugu zangu, twende katika hadithi ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Abu Bakra, sio Abu Bakr Siddiq, ni Abu Bakra. Mtume anasema qala sallallahu alayhi wasallam, ala unabbiukum bi akbaril kabair, je, nisikufundisheni madhambi makubwa, madhambi mazito, madhambi makubwa mazito mnayajua? Ndugu zangu, tusikilizane, kila mmoja kati yetu ayachukue. Je, katika haya madhambi upo wapi? Kama katika zile sifa za unafiki upo wapi? Au mimi nipo wapi? Mtume anasema ala unabbiukum bi akbaril kabair, ala litanbih, harfu min hurufi tanbih. Hivi mnajua madhambi yaliyokuwa mazito au nisikuelezeni madhambi mazito? Qulna, anasema tukamwambia bala ya Rasulullah, kwa nini usituambie? Tuambie. Qala, akasema al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mushriki unakuwa mchawi. Sisi watu wa Kigoma Waha tunasema mlozi, ama unakuwa msambizi, huku nyie mnasema mwanga, ama lugha nyingine fundi. Maanake hata kwenye mipira siku hizi kuna benchi la ufundi. Benchi la ufundi, ukisikia benchi la ufundi ujue wanga hao. Maanake bila wanga mpira wetu Tanzania, Allahumma ighfir lahu warhamhu, mpira wetu Tanzania ni mbambamba kwa wingi sana, hamna kitu. Akaambia alishraku billah ni kumshirikisha Allah. Unafanya mapenzi mkeo akupende, unafanya dawa za mapenzi mkeo akupende, au unafanya dawa za mapenzi mume akupende, ama unakwenda kuroga kama wanavyofanyiana watu wa magengeni na watu wa kwenye frame za maduka wanarogana magengeni. Kuna wengine anaingia gengeni asubuhi ndio anaingia, shati ameshapewa na mganga, anaingia bila viatu kwanza. Akishaingia pale gengeni kwake ndio anavaa viatu, lakini anaingia bila viatu. Hiyo ni shirki, ni dhambi kubwa. Dhambi ya pili ya kubwa, wa uququl walidaini, kuwaasi wazazi wawili, kuwaasi wazazi wawili, baba na mama. Wanayokukataza ni mabaya, wanayokuelekeza na kukushauri ni mema, Mungu anayapenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha, lakini wewe unayakataa. Baba na mama, ukawaasi baba na mama. Yani mtu hana habari ya baba na mama, baba na mama hana habari nao. Inaweza kapita hata wiki, mawiki, hana habari hata kumsalimia baba mzazi, mama mzazi. Na huu ni ugonjwa mkubwa. Yaani mtoto wa kike anakuwa na chuki na mama yake mzazi kama mke mwenza. Mtoto wa kiume anakuwa na chuki na baba yake mzazi, utadhani kama vile mwanamume mwenzake wanachangia hawara. Wazazi, ndugu zangu, wallahi wazazi, wallahi baba na mama, wallahi baba na mama, wallahi baba na mama, wallahi baba na mama. Quran ina sura 114. Katika sura 114 baba na mama wametajwa mara 15 katika sura 8. Timu yako ya mpira imetajwa wapi? Star wako katajwa wapi? Viewers wako wametajwa wapi? Baba na mama. Nchi yako Tanzania imetajwa wapi? Ulaya imetajwa wapi? Kiongozi wa Ulaya sijui nuclear wapi, sijui nani ametajwa wapi? Sijui viongozi sijui wa Marekani, sijui wa Urusi, Ukraine wametajwa wapi? Hawa ni watu wadogo sana kwa Mungu. Mungu akitaka anawafinya tu kama kiroboto chwap, ama anawafinya kama kunguni, wamekwisha. Lakini baba na mama, wa bilwalidaini ihsana, wazazi wawili wafanyeni wema. Ramadhani inakuja, watoto mliozaliwa, baba zenu na mama zenu wanakula vipi daku na futari? Wanaishi vipi maisha mazuri? Angalie Tigo Pesa yako.
Angalia M-Pesa yako, angalia Z-Pesa yako, angalia Halotel yako, angalia Airtel Money yako, angalia TC sijui Airtel Money yako. Baba na mama, wabil walidaini ihsana, wabil walidaini ihsana. Mimi namkumbuka mtu mmoja, jamaa mmoja bado yupo hai, namfahamu, mtu wangu wa karibu sana na ni rafiki sana, rafiki yangu kipenzi. Huyu bwana amempa gari babake, yeye mwenyewe ana gari na wanaishi mji mmoja. Baba anampigia simu mwanaye, mwanaye ni mtu mzima, ana shughuli zake. Mwanangu, mimi nipo hapa, gari imeharibika. Mtoto anamwambia uko wapi? Niko pahala fulani. Ambia baba nisubiri hapo hapo, nakuja. Akawapigia mafundi, yeye ana gari yake nzuri na babake ana gari nzuri. Akaenda na wale mafundi, akawapeleka mpaka pale kwenye ile gari ya baba yake. Akachukua gari yake yeye akampa baba, akamwambia baba nenda. Yeye akabakia na mafundi kwenye gari ya baba yake. Wabil walidaini ihsana. Watoto kama hawa unawapata wapi? Namwangalia mama, mama acha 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 mama, mama acha. Anambembeleza mama, anacheza na mama kama vile mdogo wake. Kutaka radhi za mama, kutaka radhi za baba. Wabil walidaini ihsana. Kwa hiyo ukiwaasi wazazi wawili una madhambi mazito na hayafutiki mpaka uwaombe radhi, wakusamehe. Na wallahi kama wazazi umekwenda nao vibaya, umeishi nao vibaya, na wewe watoto wako lazima. Ukimpiga baba mama, ukimpiga baba mama, umewapiga, umewatukana, wallahi hufi mpaka na wewe wakudunde ndio unakufa. Uyaamini hayo, fanya. Unaweza kumkuta mtoto anampiga babake barabarani, mtoto wa mama yake, sema astaghfirullah, astaghfirullah. Hao watoto wa siku hizi, mtoto anampiga mama yake, lakini anatokea mtu mzima anasema huyu mtoto mbaya. Lakini jamani, sikilizeni, mimi huyu namjua, aliwahi kumtukana baba yake barabarani, aliwahi kumpiga mama yake huyo, sema kumbe analipwa. Waislamu, mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Na ndio maana kuna hadithi ambayo katika isnadi yake kuna utata kidogo. Mtume anasema ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa qayyadha Allahu man yukrimuhu inda sinnihi. Ikiwa kijana kwa mfano mtu kama huyu hapa anamheshimu huyu mzee hapa, si baba yake, si mjomba wake kabisa, lakini anampa heshima ya utu uzima, anampa kama, anamwangalia kama mjomba wake, kama baba yake. Huyu kijana hafi mapema mpaka atapofikia umri wa utu uzima sana kama huyu. Wanatokea vijana ambao hawamjui, wanakuwa wanamheshimu. Ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo dhambi ya pili, kuasi wazazi wawili. Dhambi ya tatu, Mtume alipokuwa anawasimulia huyu sahaba anasema wakana muttakia. Mtume wakati anasimulia alikuwa ameegemea hivi, anasema fajalasa, Mtume akakaa chini akasema ala, sikilizeni. Dhambi ya tatu katika madhambi makubwa, wa qawlu zur, ni kusema uongo ambao haupo. Yani unazua jambo ambalo halipo. Lingine, wa shahadatu zur, na kushuhudia uongo. Unakwenda mahakamani unaapa, Mheshimiwa Hakimu, na apa kupitia Jamhuri ya Muungano, huyu nyumba hii haimuhusu, nyumba hii haimuhusu, nyumba ni ya hawa. Na wapo watu wa namna hii, matapeli kama hawa, wanaweza katengeneza nyaraka wakaingia katika nyumba au majumba yasiyokuwa yao. Watu wa namna hii wapo wengi, Mungu anawajua. Yoyote anayechukua nyumba isiyokuwa yake, ndugu zangu, ajue atafufuliwa na ile nyumba siku ya Kiyama.
Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Katika sura ya 50 Allah anasema kila mtu, wajaat kullu, harfu al-istighraq, nafsun ni nakira wa nakira tufidu al-umum, yani kila mtu, Mswahili, Mwarabu, Mzungu, Muhindi, Msomali, Mpakistani, Mchina, Mkorea, Mrusi, Mwindonesia, Msomali, Mbarabaiki, Mnyaturu, Muha, Manyema, Mpemba, kila mtu atafufuliwa maha saiq, kila mtu siku ya Kiyama atafufuliwa na malaika nyuma, wa shahid, na ushahidi wa yale umekufa unayafanya. Wallahi, siku ya Kiyama kuna wanamume wanafufuliwa wanatupu za wanawake kama saba, wote amedaiti nao, kadanga nao wote, zinaning'inia namna hii kama vile USB wote. Na kuna wanawake watafufuliwa wanatupu za wanamume kama 7, 8, 9, wote alidanga nao. Wewe usiamini haya? Wewe subiri uone. Sio kwamba mkwala huu sio mkwala, huu ndio ukweli. Wewe endelea kudanga tu. Huyu akija umempa, huyu akija umemgawia, huyu akija umempa. Wewe subiri. Shahid. Na ardhi inasema yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, siku ambayo ardhi itasema ya Rabbi, hawa walitongozana juu ya mgongo wangu. Akamwambia I love you, naye amwambia I missed you, my honey, my sweetie, my papai, my kijoro, my muhogo, my nanasi, my TikTok. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Hiyo siku ndugu zangu, siku nzito. Ardhi itasema huyu alipitwa na swala akiwa mpirani, amepitwa na swala anafanya biashara, amepitwa na swala yupo ofisini, amepitwa na swala yupo kwenye mkutano, huyu amepitwa na swala yupo anashughulika na mambo yake. Ardhi itasema, ardhi itasema ya Rabbi, hawa walikaa juu ya mgongo wangu kupanga mpango namna ya kumfukuzisha kazi huyu. Ardhi itasema. Huyu sahaba anasema fama zala yukarriruha, Mtume akaendelea kusema ala wa qawli zur wa shahadatu zur, tahadharini na kusema uongo na kuzua uongo. Hata qulna, mpaka tukawa tunasema laitahu sakata, bora Mtume akae kimya jamani. Rawahu al-Bukhari katika kitabu Shahadat, babu ma qila fi shahadati zur, hadithi ya 193, wa Muslim fi kitabu al-Iman, babu bayanu al-kabai wa akbaruha, hadithi ya 87. Ndugu zangu, Ramadhani inakuja, tujitahidi kuwa wema, tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zimebakia chache ndugu zangu, siku zimebakia chache sana. Tumejipanga vipi kufanya khairati? Huyu anafanya kubwa, huyu anafanya dogo. Usisubiri ufanyiwe, kweli utafanyiwa, lakini na wewe umefanyiwa kile utakachofanyiwa, angalau na wewe ukifanye kidogo. Huyu anatoa sadaka ya maji, huyu anatoa sadaka ya tende, huyu anatoa sadaka ya mkate, huyu anatoa sadaka ya mazulia, huyu anatoa sadaka ya feni, huyu anatoa sadaka sijui ya mabusati ya kuswalia nje, kwa sababu unajua, si mnaona hapa hivi sasa pako hivi, Ramadhani inakuja, watu wataswalia nje hapo. Kweli si kweli? Panatandikwa tu, watu hawapiti. Sawa. Sasa anatokea Muislamu anasema mimi Waislamu wanaswali juani, ananunua turubali mwezi mzima linatandikwa hapo. Huyu naye ananunua AC. Tumeingia pahala tulikuwa tunaangalia mawani, basi kwenye lile duka la mawani mle ndani kuna AC baridi.
Nikawa namwambia ndugu yangu, namwambia wallahi natamani hapa hapa nswalie humu ndani, raha sana, baridi AC. Sasa wanatokea watokewe waja wema. Msikiti kama huu ukipigwa AC humu, moja pale, nyingine hapa, nyingine hapa, zikifungwa dirisha humu ndani ni raha. Lakini wale wenye ugonjwa wa ngiri wote wataswali nje. Kama una ngiri utaswali nje, labda upate dawa ya kisambaa ama wazigua. Ukipata dawa za kizigua au za sambaa sawa, maanake unaweza ukapiga dawa ukapigwa dawa ya kisambaa, mbwai mbwai. Kama ni mbwai ni mbwai, sawa. Kwa hiyo wewe fanya hili na huyo afanye hili, sawa. Wewe fanya hili. Kwa mfano naliona hili zulia limechoka na wasiwasi, sijui Allah ndiye anajua, lakini inawezekana kuna dada mmoja au kuna kidume vimeshajiandaa. Unaweza kusikia tu anaambiwa Sheikh Saadi, wewe na kamati yako nawe kazulia, naomba mita. Anaweza katokea mtu mwingine sasa hivi kaona zimewekwa AC Ramadhani hapa, pakiswaliwa salati dhuhuri, raha, salatu al-asr, yani unapata na utulivu. Unajua AC na kufanya unapata utulivu, raha sana. Nenda kwa mfano msikiti wa Maamur pale, Allahu yahfadhuhum. Nenda msikiti wa Kitumbini, nenda msikiti wa hapa Mtoro wakati wa swala, ama nenda msikiti wa Ibadi pale, raha raha tupu. Lakini kuna watu wameamua kumwambia Allah, chukua hiyo, tunataka pepo. Sasa mimi na wewe tumefanya nini? Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindani wenye kushindana. Ndugu zangu, wewe fanya hili, wewe fanya hili. Huyu mwingine anasema mimi au maimamu hao mwezi mzima futari zao hizi hapa. Mwingine anasema hao waadhini hawa mwezi mzima futari zao na daku hizi hapa. Mwingine anasema bana, kuna vituo vya watoto yatima hii hapa. Mwingine anasema kuna shule hizi za Kiislamu watoto wanalala pale hivi sasa, anapeleka futari. Mwingine anasema kuna shule za serikali, kuna watoto wa Waislamu wenzetu wapo pale wanapelekewa futari kupitia taratibu ambazo utakazozipitia kwa headmaster. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, Ramadhani tupange, tujipange vizuri ili tufanye khairat. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi na aondolee maradhi wenzetu ambao ni wagonjwa. Allah awape afya njema. Walioko mahospitali Allah awape afya njema. Waliopo majumbani Allah awape afya njema. Na wale ambao wanaotembea hali ya kuwa wanaumwa wamelazimika watafute riziki zao, Allah awape afya njema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wanaofanya khairat Allah awafungulie kazi zao, awanyoshee kazi zao, awape afya njema wao na vizazi vyao, awatiririshie baraka ya kazi zao. Mwenyezi Mungu wa hawa ahlul khair waweke sana, waendelee kufanya khairi ya Rabbal Alamin kama walivyofanya masahaba. Tunakuomba amani na utulivu katika nchi yetu, tunakuomba khairi na utulivu katika nchi yetu, tunakuomba utulivu katika nchi yetu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, mpe afya njema kiongozi wetu, yeye pamoja na timu yake ya mawaziri, yeye pamoja na timu yake madaktari nchi nzima, yeye pamoja na viongozi wote na timu yake ya watu wa usalama katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaomba neema ya amani, tunaomba neema ya amani, tunaomba neema ya amani. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.